Njoo uchukue 20,000.
Sikia watoto kula nyama. Bwana, shabiki mwingine wa klabu ya Yanga mwanachama, lakini pia hapa ni mdau mkubwa kwenye kijiwe hichi cha station hapa. Hapa bwana, kama upo Nondo basi usije hapa, watu wanajua vitu, wanajua na vitu vye. Bwana, Yanga anarudi tena ground tena, anarudi tena uwanjani. Hilo ni moja, lakini achana hilo, Manara amerejea. Mbili, unaona Yanga hao. Lakini tatu, tuanzie kwa Manara. Manara amerejea, babangu ananiambia Manara atakuja na atakaa na Ally Kamwe na maisha yataendelea na hakuna noma. Mtaani watu wanahisi nani atakuwa boss kati ya Manara na Ally Kamwe. Manara amekataa kwenye press, siwezi kuwa chini ya mtu mwingine. Mimi ni Eli Bugatti.
Sema rais wa wasemaji. Ukisema King Manara, wewe bwana wewe.
Kuna Ahmed Ally huko, kuna Ahmed Ally huko. Hawezi kawa.
Ukisema King Manara, umesema rais wa wasemaji nchi hii.
Mfalme wao ndio, si ndio?
Hakuna mtu kufananisha naye. Rafiki yangu, mtu anaongea puani unataka kumfananisha na Manara?
Mbona mapema umetoa mapanga hivi?
Nakuuliza tena, yaani mtu hawezi kuongea puani akuja kumfananisha na Manara.
Nani anaangalia puani? Toa kweli.
Sasa umuone mtu yupo jana hapo, yupo hapo nani hapo?
Hapo station.
Station hapo, hata mikono anatembea hivi. Wewe unaenda kuongea na Manara kweli rafiki yangu? Au kuona isike?
Kwa Manara haiwezekani.
Mtu arudia walakini au kwenda kumfananisha na Manara?
Kwa Ahmed Ally mwezi Manara.
Yupo mbali sana mbingu na ardhi.
Ally Kamwe.
Hata Ally Kamwe.
Ally Kamwe pia mwezi Manara.
Ally Kamwe ndo mwalimu wake.
Nani mwalimu wake?
Mwalimu wake Manara.
Yani Ally Kamwe mwanafunzi wa Manara.
Na
Kwa maana darasani hapo ofisini maana Manara atakuwa juu.
wala haina shaka kati ya Manara na Ally Kamwe, hata haina shaka.
Wala sio la kujadili hilo.
Nyinyi waandishi wa habari tu ndo mna shaka, hata haina shaka kati ya Manara na Ally Kamwe.
Na Ally Kamwe taarifa tayari kashapewa.
Sawa, na anajua hakuna shaka hilo.
Bosi karudi. Asinune.
Hawezi kununa.
Asivimbe.
Hawezi kununa na hawezi kugombana.
Atapangiwa majukumu. Atakuwa anafungua press afu anaongea Haji Manara.
Hakuna shida.
Atakubali Ally Kamwe bwana, acha binadamu.
Kwa nini asikubali?
Yeye ndo akafanya kazi mwaka mzima, maana anakaka na Yanga miaka miwili. Wao atakubali kirahisi.
Ally Kamwe anakuja Yanga anapokewa na Manara.
Kwa hiyo kumbe ni fresh fresh.
Mkumbuke mpaka picha Manara anaposti wapo watatu. Au mshasahau kidogo?
Kwa fresh. Nimeshakumbuka kidogo. Kwa hiyo mwenye nafasi yake amerudi kwenye nafasi yake tu.
Haina shaka watakaa freshi na kazi itakwenda. Hiyo Haji Manara sisi tulikuwa tunaona anachelewa kurudi.
Wanasema akajifungulia, hajafunguliwa. Alifungiwa kwa barua.
Kacholile kachola.
Alifungiwa kwa barua, anajifungulia mwenyewe kivipi? Watu wanasema hukumu yake inaisha mwezi wa 9, sio mwezi wa 7.
Kuna maneno anakuambiaje, kacholile kachola. Mshaelewa?
Huyu sio Mzalamu.
Maana yake labda nikwambie, maana yake sio kama sio Mzalamu.
Huyu sio Mzalamu. Kazi anayo. Leo kimeumana.
Maana yake nataka kukuambia wanaozungumza Haji hajafunguliwa hawa uni.
Kwa hiyo watu wa Simba ni wauni.
Kwa sababu kama mimi nimemsikiliza Ndimbo
Jemedari kazungumza pia, Jemedari kasema kwamba bwana Manara alipewa adhabu, akakata rufaa, kamati ya rufaa ikakaa, ikapitia, ikaona hakuna jambo, ikatoa milioni 20 ikatoa milioni 10.
Jemedari
Ikabidi miaka 2 itumikie. Kwa hiyo ile kamati ilitoa maamuzi mwezi wa 9 mwaka ule. Kwa tafasiri sasa, baada ya rufaa yake kusikilizwa, ndo adhabu inaanza rasmi. Wao wanasemaje?
jana namsikiliza Ndimbo, mimi wake namsikiliza Ndimbo.
Okay. Kama kaongea ndivyo basi limeisha.
Ndimbo yeye kasema hela imelipwa na Haji sana, na hawa wamethibitisha kwa Haji for free.
Milioni 10 imelipwa. Kwa hiyo iko free.
Sasa kama mtu mwingine anaongea ana chuki na Yanga kwa sababu kanyimwa OCO, mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu unasema Jemedari Saidi, Jemedari Saidi hawezi kuizungumzia Yanga vizuri kwa sababu kanyimwa OCO.
Sasa Bin Kazumari huyo.
Kwani kuna siri?
Sio yuko mtine pale.
Wa kwanza yeye aliomba, baada ya kunyimwa ndo kaanza chuki na Yanga mpaka leo. Hii hakuna mtu asojua.
Jemedari aliomba nafasi Yanga, sio?
Kama anaweza nibishie.
Una shilingi ngapi?
Kama anaweza nibishie mimi na 20,000.
Kwa Jemedari, si ndio? Kwa Jemedari.
Nitakugea isike.
Sasa hivi usinigee mimi, sasa hivi usinigee mimi, hii tumpe mwenyewe.
Hata kama simu unayompigia na Solo anaongea. Sawa, mwambie kama anakataa, kama hajaomba.
Aliomba nafasi Yanga.
Kaomba mara mbili, mara kwanza aliomba ukatibu kipindi yupo Mkwasa, akaja akaomba UCO, kanyimwa, ndo maana anaiponda Yanga. Sasa tushangai.
Kwa nini mlimnyima sasa Mtanzania ameomba nafasi au ana uwezo?
Sasa sisi sasa Yanga kwa hii hatua iliyofika sasa hivi, yani Jemedari awe sio? Au si masiala? Sisi tunataka mafanikio, tunataka majungu.
Atoshi. Atoshi.
Jemedari fani yake majungu, sio usio. Kwa hiyo sisi hatuwezi eti tukatafuta eti sio tumpe Jemedari. Yeye aendelee kuiponda Yanga, ndo fani yake. Atafanikiwa.
Lakini tuje hapa. Mchezo wa kesho unauzungumzaje? Baada na Augsburg sasa mnakutana na wa South Africa ambao wanaitwa Galaxy.
Kwanza sisi tunafurahi sana uongozi wetu unaongozwa na Hersi Said.
Kwa sababu mechi sisi tunaona, timu yetu sisi tunaiona. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Yaani timu yetu sisi tunaiona.
Mnaiona
Na uzuri kesho Azam wamethibitisha mechi inaonyeshwa.
tena kama kawaida.
Inaonyeshwa tena kama kawaida. Kwa hiyo watu wa Yanga saa 10 sisi tunakaa. Na pili hiyo kesho hata Misri mazoezi hatofanyika, lazima waangalie Yanga.
Yaani maanisha Simba watafanya mazoezi kule Misri.
Na kurudia tena. Mechi iliyopita Yanga mazoezi Misri hayajafanyika, walikaa kuangalia Yanga. Na kesho mazoezi hatofanyika, lazima waangalie Yanga.
Inahusiana nini sasa?
Timu ya taifa inacheza.
Kesho timu taifa inacheza.
Lazima wakae waangalie.
Kwamba wajifunze au?
Na kesho hiyo isike kaa vizuri kwenye mabanda. Watakuwa wanaofuatilia sana ni watu wa Simba kuliko Yanga.
Kwa kila kisu kesho ndo wanajia kwenye mabanda.
Ndio wa kwanza wao kukimbilia mbele ya mabanda waone kuliko sisi.
Wao wanakimbilia nini unafikiri?
Ewa.
Wanataka wai nini?
Lazima uone burudani. Burudani ukitaka kuiona burudani lazima uende Yanga, huwezi kuipata popote pale burudani nchi. Sawa. Na watu lazima waende wakamwangalie Juma Baleke au Jumanne Baleke.
J4.
Anataka kufanya nini J4?
Watu wanataka kumuone Dube.
Mkomwelela mtoto wa mfalme.
Watu wanataka kumuone Boka akitembelea mikono na miguu.
Na bahati mzuri karudi mazoezini.
Watu wanataka kumuone Jobo akitembelea mikono na miguu ni Mbagala.
Bahati mzuri karudi mazoezini. Huyo Boka alikuwa anasema hao pancha. Bahati mzuri karudi mazoezini. Watulie. Baba yule kuna muda anaangalia uwanja umeinama au umeshuka. Nije.
Yeye huyo.
Wewe subiri watatulia. Muda bado.
Kwa hiyo Lomalisa pale akumbuki tena.
Muda
Muda bado. Si hatujasajili mchezaji akazima simu.
Kwa hiyo pale Lomalisa mwezi kumkumbuka.
nani kasema?
Hatuwezi kumkumbuka. Na pili Yanga haiwezi kusajili mchezaji akazima simu.
Mchezaji nani kasema simu?
Falsafa hiyo si hatupo.
Nani kazima simu?
Wewe hujui.
Nani kasema simu?
Rastamani anapatikana.
Kibu Denis.
Hata WhatsApp anapatikana.
Acha bwana.
Kwa hiyo Kibu Denis kasema simu, kawazimia.
Kwa sababu hela hajalipwa mpaka leo, maana nani energy hazijauzwa.
Kumbe anadai hela. Kibu anadai maokoto.
Energy hazijauzwa.
Kwa ni maokoto tu.
Kwa hiyo energy zikishauzwa, Kibu atatumiwa hela atarudi.
Tajiri namba 1 barani Afrika kwa vijana yuko Simba, inakuwaje ashindwe kumlipa Kibu Denis?
Wewe bwana wewe unaweza hapo pili isike, umetaja vizuri sana tajiri namba 1 Afrika.
Naam. Kwa vijana.
Usiombe kwenye maisha yako ukawa na hela hapo unaumwa sukari.
Inakuwaje? Inakuwaje hapo sijaelewa.
Sasa wewe ukiwa na hela kama unaumwa sukari, wewe huwezi kutumia.
Kwa nini?
Ewa. Sawa, maana pombe unywe sukari, soda unywe sukari, ubwabwa huwezi kula sukari, ndizi uli sukari, mademu hutaki sukari. Kwa hiyo unabaki na hela yako tu. Sasa sana Mohamed anaumwa sukari, hela hawezi kutumia.
Amekuja au hapa na kapiga mbili. Msemaje?
Kapiga mbili kachana nani?
Mechi ya jana hujaona mzee?
Alkain kacheza naye.
Mimi sijaona mechi. Kwa sababu mechi mtu kacheza uani hapo unagewa matokeo tu, una uhakika gani?
Hata matokeo hujaona mtandaoni?
Kwa ndo unaambia sijaona mechi, lakini
Na wewe umeona? Sasa unasemaje wameshinda goli 3, umeonaje?
kupitia vyanzo vya Simba wametoa taarifa kwenye Instagram page yao 2 3 3.
Sasa hata mimi nikiweka kwenye Instagram yangu si utakubali?
Kwa hiyo ndo naambia Simba anataka kudanganya umma.
Kacheza na nani?
Alkaina huko daraja la pili.
Alkaina. Ligi daraja ngapi?
Huko kwa daraja la pili.
Nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 17.
Kumbe wamecheza na madereva boda boda. Sasa si madereva boda boda.
Kwa hiyo wamecheza.
Yaani wewe unacheza na madereva boda boda uoneshe. Au
Kwa sasa hizi mechi za kujiandaa dakika 120 zimepigwa baba.
hakuna kujiandaa baba.
120.
Man City inaonekana anajiandaa, PSG inaonekana, wale Mamelodi wanaonekana, National inaonekana, ujiandae wewe, ujionekane, ujiandae wewe tu ujifiche.
Yanga anaonekana
Kuna shida.
kuna shida. Watu wameuliza Pacome hapa yuko wapi?
Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua alikuwepo kambini. Sawa, ila akapata shida ya familia. Hii nakwambia baada Jumamosi au Jumapili atakuwa tayari kashaingia ndani ya kambi. Vitu vya Yanga vinaeleweka. Hakuna masuala kukunja kunja Yanga.
Sio kama amekunja.
Hatuwezi sisi, hawezi Yanga yani haiwezi Elsi akamsenisha mchezaji akakunja. Sisi hatubahatishi. Na wala huwezi ukaambiwa eti mzigo uingii. Yanga usajiliwa mzigo umezama. Hakuna uongo uongo, mchezaji baadaye akazima simu.
Kwa Pacome sio kama Kibu Denis.
Hakuna. Kibu hapatikani.
Pacome atarudi.
Pacome ana mama asiana watu.
Hapatikani.
Kama umemsikiza juzi kocha anaongea, Pacome atajiunga na timu. Sawa. Kwa hiyo maana yake mawasiliano yapo. Hebu nisikilize, kuna kiongozi gani wa Simba kakwambia Kibu Denis ipo sehemu fulani?
Sijasikia. Sijasikia Mr. Kiungo.
Wanakuambia kapata timu, yani kapata timu, Kibu akipata timu, timu inakosa kuja Simba.
Kwa hiyo
Isike Anajalipwa hela.
Kwa hapa ni maokoto tu ndio shida iko hapa.
Kibu kasainishwa hewa. Watu wanashindwa kuongea kwa sababu mambo yamekaa kwao, wanajificha ficha. Kama angekuwa Kibu kasaini, sawa, hela kapewa keshi, ungesikia saizi hata adhabu amempa. Umesema kuna adhabu amempa?
Hatujasikia.
Kwa nini hajapewa adhabu na hajaingia kambini mpaka leo?
Kwa shida hapa?
Na taarifa hakuna.
Shida hapa ni maokoto.
Shida mzigo, hela imekata.
Kaka, mbona unawamaliza hivi ndugu zako? Inawezekana wewe mambo ya ndani unajui.
Hela imekata. Hakuna mambo ya ndani hata wapi, hela hakuna.
Hela hakuna.
Ndio maana Kibu kaambiwa tu, maana pale Kibu watu walikuwa wanamtaka Chama, sijui ushaelewa, wakaingizia kama wanamtaka Kibu, wao wakaambia oh, saini hapo utapata hela, kumbe hela yenyewe hamna.
Yanga mlimtaka Chama mkajipa mnamtaka Kibu.
Ah, ile wimbi ile jahazi ile wimbi la nyumba.
Kwa hiyo wakaingia mkenge hapo.
Wakaingia mkenge.
Nyinyi mkachukua Chama yenu.
Sasa rafiki yangu unaenda kumsainisha mchezaji.